Unalijua hilo? Ulivyokuwa mtoto mzuri namna hiyo.
Kwenye maisha yangu sitaki mtu anipangie. Ndo nimeshampenda ndo nampenda.
Naona tu shoga yangu tunakwenda kuteseka. Ngoja siongee tujipepee kwa kweli. Mbona kwa Dani umefika? Hey. Singe tunahangaika na masponsa yenyewe mnahangaika na kina Dani. Haya. Hey. Shoga yako tunakuteseka wewe Meli wewe.
Nimeshakwambia sikutaki bana, uende kwenu. Wewe una shida gani bana? Ah.
Sasa unataka vipi na mbona tulikuwa tunaishi wote tu hapa muda mrefu tena unitaki vipi?
Ah ah. Hamna bana, nimekwambia sikiliza bana, hebu ondoka, chukua bana manguo yako uondoke.
Sasa naondoka naenda wapi? Eh?
Sikiliza, mke wangu yuko njiani anakuja ujue. Wewe hapa nilikuwa naishi na wewe kwa muda tu.
Okay. Lakini hukuniambia kwamba umeoa.
Nimeshakuchoka ndo hivyo sasa nakwambiaje? Uende kwenu, sikutaki tena. Chukua manguo yako bana uondoke bana. Ah. Unajua unanichelewesha, mke wangu ananipigia simu huko niende nikampokee.
Sasa mimi nikiondoka hapa naenda wapi?
Unaenda wapi? He, si uende hata kwa wazazi wako. Wewe una baba, huna mama. Ha? Urudi hata kwa mumeo yule wa mwanzo.
Ah, mimi wangu nilimwacha kwa sababu yako. Alafu tena unaniambia nirudi kwa mume wangu. Mume wangu yupi tena na wakati mume wangu ndo wewe.
Wewe ulimwacha mumeo kisa hana pesa, ukaja kwangu mimi mwenye pesa na vitu vingi na pesa nyingi. Ila unajua hizo pesa mimi nilitafuta na nani? Eh? Unakuja tu umekaa hapa kwa muda unazitumia, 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 basi umejiachia mwenyewe. Nimekwambia mke wangu yuko njiani anarudi, mwenye hivi vitu, mwenye hizi nyumba, mwenye hizi pesa zote ambazo nimetafuta na yeye. Wewe unajua hizi pesa si tulianzaje? Unakuja unazitumia tu. Uondoke mama, mimi sitaki akukute humu ndani. Eh?
Usinifanyie hivyo baby.
Hamna, siwezi.
Hebu basi muda mwingine huo utani wako unaupunguza.
Hamna.
Serious, niambie kwamba unanitania.
Yes.
Usio ukaita ukawa unanifukuza kweli.
Hapana. Iko hivyo. Nimekwambiaje? Muda wako wa kuishi hapa umeisha. Mama mwenye nyumba yuko njiani anakuja. Sikutaki tena mama, uondoke. Hmm?
Baby, hebu usinifanyie hivyo mwenzio.
Unajua unazidi kunichelewesha eh?
Basi kama kuna kosa nimekukosea tu, naomba unisamehe.
Ah, ah.
Naomba unisamehe.
We mwanamke una shida gani? Mbona unakuwa king'ang'a? Ah.
Nisamehe. Sasa mimi hapa nikiondoka nenda nafikia kwa nani? Yaani nafikia kwa nani? Na mume wangu kabisa mimi nilishamkataa kwa ajili yako.
Hebu chukua begi lako.
Mimi naenda kwa nani? Eh?
Nimekwambia sikupendi, sikutaki, sikuhitaji tena humu ndani, uondoke. Mama mwenye nyumba anarudi. Wewe una shida gani mwanamke, mbona unakuwa king'ang'a?
Nisamehe mpenzi.
Wewe ulimkimbia mmeo, ana maisha magumu, unakuja kwangu mwenye pesa. Unajua hizi pesa nimezipataje? Eh?
Lakini mimi bado nakupenda. Sasa mimi nikiondoka hapa nenda kumwambia nini mume wangu mpaka anielewe kwamba nimefukuzwa kwako?
Ah ah. Nisikilize. Unajua unanichelewesha. Alafu mke wangu anarudi, mama watoto wangu anarudi mwenye hii nyumba. Sitaki akukute humu ndani.
Nakuza nimekukosea.
Hamna bana, hebu wewe ondoka.
Sasa mimi nikiondoka hapa, mimi nikiondoka naenda wapi? Eh?
Ah. Chukua bana manguo yako uondoke. Wewe una shida gani? Nenda bana kwenu.
Wifi, tunapika nini leo?
Tapika tu wali maharage.
Sio tupike ugali mlenda na maharage.
Tena?
Eh, nimeumisi.
Basi sawa.
Sawa, tukapike kwenye kuni. Nilikuwa nimewamisi, wewe acha tu. Ehe. Karibu, umefuata nini?
Nimerudi nyumbani kama mke wa mume wangu.
Kama wewe nani? Mume wako wakati hapa ulimuacha na ukamtelekeza ukaondoka.
Kuna nini tena?
Mume wangu, nimerudi nyumbani.
Hivi unamuelewa huyo mjinga mwenzi? Hivi wewe, mimi naomba nikuulize swali. Ulivyoona kakangu amekuwa hana chochote, umemwacha maskini, ukaamua kuondoka kwa wanaume wenye hela. Kwa hiyo kilichokurudisha hapa ni nini?
Kuna nini tena?
Hatutaki utuharibie furaha yetu.
Mume wangu, nimerudi nyumbani mkeo.
Nimekwambia naomba uende, kakangu hahusiki chochote na sitaki uongee naye kwa sababu ulimuacha, ulivyoona amekuwa maskini, ukamuacha, ukaamua kwenda kwa wanaume wenye hela zao.
Mume wangu, mimi naomba unisamehe. Yaani naomba tu unisamehe kwa yote nilokufanyia. Mimi naomba tu unisamehe mume wangu.
Nimekwambia usimshike kakaangu, naomba uende.
Mume wangu, naomba nisamehe.
Nimekwambia naomba uende. Naomba uende.
Mume wangu, naomba nisamehe.
Naomba uende. Kaka, nimekwambia huyu mtu sitaki arudi tena. Unaona akirudi hapa atatuharibia furaha yetu.
Maana alikuacha ukiwa huna hela. Leo hii umepata hela angalau na umepata furaha yako, tena ametaka kurudi katika maisha yako. Sitaki kumuona.
Hivi Gulo, maisha hapa unayaonaje?
Safi tu, kwani yakoje?
Nimekuuliza tu. Na umeridhika kabisa ukae kwenye maisha kama haya hapa?
Eh, nimeridhika nayo, mbona ni mazuri tu.
Unajua nini Gulo? Wewe ni rafiki yetu. Na sisi hatupendi rafiki yetu apotee. Kwa nini usitafute mwanaume mwenye pesa? Mbona wewe ni mzuri?
Huyo mwanaume mwenye pesa. Huyu ambaye naishi naye kizikiziki, huyu ananitosha. Tutatafuta za kwetu tutazipata. Kulikoni kwenda huko nikateseke kwa hela ambazo sijatafuta mimi. Jamani, hapo hamnishauri.
Acha ushamba shoga yangu. Tafuta mwanaume mwenye pesa. Hebu jiangalie. Kwa nyumba gani?
Eh, wao mume wangu, wao.
Habari zenu jamani?
Salama.
Kwema eh?
Kwema.
Sawa sawa.
Ngojeni niongee na mume wangu kidogo.
Mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Na rafiki yangu wa kiume anakuhitaji.
Eh. Kwa hiyo jamani, mtu akikwambia anihitaji, huambii kwamba nimeolewa?
Nilimwambia kwamba umeolewa, lakini si unajua tena.
Najua nini?
Kuna mtoto mdogo.
Yaani nyie mnakuelekea, naona kabisa mnataka kuniponza. Nawaona.
Sasa tunakuponza vipi? Hautaki hela wewe?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna vitu kanipa kanije nikupe.
Vitu gani tena hivyo?
Sasa sikiza nikwambie. Kuna hela hapa kaniachia nije nikupe. Shika, naomba uzihesabu.
Eh, hizi zote za kwangu.
Za kwako, unashangaa kitu gani?
We.
Hesabu. Acha kutetemeka, hesabu hela.
Eh, mume wangu mimi hajawahi kunipa vitu kama hivi.
Aya. Na simu. Hii hapa. Zawadi yako pia.
Haya, mimi na hivi vitu wapi na wapi? Na unajua vyangu vitu visimu vya batani basi. Haya, mimi inawezea wapi?
Nitakufundisha mdogo mdogo utaelewa. Kazi kwako.
Haya bwana, sawa. Haya poa.
Utumie vizuri simu, hela ficha vizuri.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu shoga yangu.
Asante. Vipi?
Safi.
Nakuona uko na vitu vyako.
Kama kawaida yangu, au nikupe na kidogo?
Ah, hapana, sio vitu vyangu hivyo.
Shika bwana.
Situmiaji.
Ah, hata sisi tutumie. Mbona na mabegi shoga yangu?
Shoga yangu wewe acha. Yule mtu mloniunganisha naye kanicharua huko, kanitoa kwake, kaniambia oh, sijui mke wangu anarudi leo.
Kwa ukanifukuza. Nimeenda kule tena kwa mume wangu nako hivyo hivyo wamenifukuza. Yaani hapa sielewi. Tegemezi langu lote kwako.
Hilo ni jambo ambalo haliwezekani shoga yangu. Wewe tu cha msingi yako wewe nenda tu nyumbani kwa mume wako kamuombe msamaha, kama ni wifi yako mkae muyajenge kifamilia muyamalize, lakini kwangu mimi hapa kukaa itakuwa ngumu shoga yangu.
Sawa, naelewa, ila basi naomba tu nistiri kwa siku mbili tatu tu hizi mbili tatu, alafu nitaangalia jinsi ya kwenda huko kuomba msamaha.
Hapana, mi siwezi kukubalia ukae hapa tena. Tu ninavyokuambia hivi, naomba tu uamke uondoke shoga yangu. Yaani tu usinijazie mbu saizi, sitaki.
Sawa dada, mimi nitasoma kwa bidii.
Sawa mdogo wangu, naomba ukazane kusoma, utusaidie ndugu zako.
Sawa, mimi nipo ndani.
Haya, sawa.